Twakusifu Mungu wetu. Twakusifu Jehova, twakusifu Mungu wetu. Twakusifu Jehova, twakusifu Mungu wetu. Twakusifu Mungu wetu.
Muda mzuri wa kumlilia Mungu wetu. Sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema Baba. Sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari Wewe kwa sababu haufananishwi, hakuna uwezo, kwa sababu haulinganishwi. Mungu wangu, oh Yesu Kristo, tukulinganishe na nani? Wala tukufananishe na nini? Maana haulinganishwi na haufananishwi. Ndio maana mwimbaji akaimba akasema, haulinganishwi na haufananishwi Jehova, maana hakuna anayefanana na wewe. Wako. Asante Mtakatifu kwa yote unayotenda kwa ajili yetu. Ee Jehova, inuka Jehova, tukuka Masia, onekana Jehova. Asante Jire, asante Roshi, asante Shama, maana yote ni majina yako ya utukufu Masia. Tukufananishe wala tukulinganishe na nini? Angalia maajabu unayotendea watu wako Bwana. Ni nani angeliweza kufanya kama yale unayofanya kwa ajili yetu? Unatulinda usiku na mchana, asubuhi na jioni, unatulinda, tuvika, unatupa afya na uzima. Useme Jehova, wanaopanda magari zini kwenda sehemu mbalimbali, unawalinda, maana hivi vyuma ni vyuma vya hatari. Wengine wameshabaki ni walemavu, wengine wameshabadilisha majina, wanaitwa marehemu, lakini sisi vyuma hivyo hivyo na barabara hizo walizoachishwa wenzetu, sisi tunazipitia na amani yako Mungu. Ni kwa ukuu, tuseme nini kwa maajabu yako? Mtakatifu watakatifu, tukulinganishe na nani sasa? Tukufananishe na nini? Maana wewe haulinganishwi, maana wewe haufananishwi. Ee Mungu wa Israeli, acha kila pumzi ya kusifu, acha pumzi ya angalia, mbingu zimetulia, malaika na wale na nne na wenye nne na wale malaika sita, wawili wakifunika uso, wengine wawili miguu, wengine wawili wanaruka wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi. Tuseme nini Jehova? Asante maana wewe unatosha juu ya maisha yetu. Tukuke jina lako Jehova. Kwa Yesu Bwana tunaomba, amen.
Somo letu tumalize ambayo tulitangaza toka pita ya kuwainua kamati ya kina mama ili tuwaweke rasmi kwenye kazi yao, waanzishe kazi pamoja na mapendo yote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe Mama Salima Baluku, sogea hapa mbele kwa haraka haraka sana, na akifuatiwa na mwenyekiti msaidizi Lalia Sakina, sogea hapa mbele. Mwandishi wao Mama Mariam kama yupo asogee mbele. Tuna mweka hazina ambaye ni Sijaona Kashindi, sogea mbele. Tuna washauri wao watatu. Wa kwanza ni mama mchungaji Mwangaza, sogea hapa mbele. Tunakuhitaji mama mchungaji, njoo. Alafu tuna mke wa mwalimu Imani Mwangaza Sumaili, na yeye asogee mbele. Alafu alikuwepo Gombe Echa, mke wa mzee Ramadhani, lakini leo hayupo. Kwa hiyo tunafanya Huruma kwa ajili ya hawa walioko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndio viongozi waliochaguliwa wa kamati ya akina mama. Kwa hiyo ndio watakaotuendesha kulisukuma hili gurudumu kwa upande wa kina mama. Na mwenyekiti ni huyu mama Salima Balungu, alafu anasaidiwa na dada Lalia na huyu ni mweka hazina sijaona, alafu hawa wawili ni washauri wao. Hapa aliyekosa ni katibu wao ambaye tunaita mwandishi na mshauri mwingine mmoja. Kwa hiyo tunafanya maombi kwa ajili yao ili waianze kazi yao rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba akina mama mniangalie. Niangalie huko. Leo tunatangaza rasmi kwamba mmeanza kazi kama viongozi wa akina mama kwenye kanisa letu la Kiswahili la Nazarene hapa Indiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepewa hayo mamlaka kwa kanisa ya kuifanya hii kazi na kuwaombea. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai, ninalikusanya kundi hili la akina mama ambao uliwapenda, uliwachagua na ulijua kwamba siku hii ya leo tutakuja kutimiza kazi hii ya kuwasimika rasmi katika kazi hii ya kuliongoza kundi la akina mama katika kanisa letu la Nazarene hapa Indianapolis. E Bwana, ninawaweka mikononi mwako kwa sababu bila wewe hawawezi. Kila watakalolitenda Bwana walitende pamoja na wewe. Uwe kiongozi, uwe mshauri mkuu katika kamati hii, wakutegemee kwa kila jambo ambalo Bwana watakwenda kulifikiri kulitenda. Asante Mungu kwa sababu utawasaidia. Asante Mungu kwa sababu utawakusanya pamoja. Asante Mungu kwa sababu utawaunganisha kwa kamba ya upendo, ili kwamba waweze kufikia malengo, ili kwamba waweze kufikia hatima ya kile ambacho Bwana umeandaa kwa ajili yao. Asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo ni siku ya pekee sana katika kanisa letu. Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu, maana Bwana umekubali, umewapa kibali chako cha kuweza kusimama katika kazi hii. E Bwana, lihimidiwe jina lako kwa sababu ya matendo makuu ambayo umetenda kwa ajili yetu leo. Sifa na utukufu vikurudie kwako wewe uliye juu na peke yako Mungu. Ni kwa Yesu Kristo Mwokozi tunaomba. Amen. Amen. Mnaweza mkarudi.
Amen.
Vile vile kuna mtoto ambaye anatakiwa kufanyiwa maombi. Njoo haraka, mlete mtoto haraka sana hapa. Mchungaji Ramadhani, sogea, sogea hapa mbele haraka. Tuombe. Baba,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ulisema Baba, wa kundi la watoto lilipokujia ukasema, acheni watoto wadogo waje kwako, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
tunaiweka mikono yetu juu ya mtoto huyu kwa ajili ya kumbariki, kwa ajili ya kumleta mikononi mwako, ili kwamba peke yako uwe mlinzi, peke yako Bwana uwe msaada kwa ajili ya maisha yake.
Na tazama, tunamweka mtoto huyu mikononi mwako Baba, endelea kumlinda, endelea kumwezesha, endelea kumuinua, e Baba, katika maisha ya kiroho na kimwili, endelea kuweka ukingo, endelea Baba kumwongoza katika maisha yake yote.
Kile ambacho Bwana umeandaa kwa ajili ya maisha yake, acha sasa kitimie, acha sasa kitimie, acha makusudi yako yatimizwe katika maisha yake ya kimwili na yale ya kiroho.
Tunavunja kila malango, tunateketeza kila roho zinaweza kuinuka juu yake. Bariki hata vyakula anavyovitumia, maziwa na kadhalika.
E Bwana, tunajua kwamba Bwana unapotupa watoto unakuwa na makusudi ya kimungu ndani yao, na ile hatima ambayo Bwana umeandaa kwa ajili yake, acha sasa ifikie.
Asante Yesu, asante mtetezi, asante kimbilio. Oh, hatuna hofu wala tuna shaka, tunaamini wewe Mungu ni wa ajabu, wewe ni mweza yote. Linda hata mama yake, linda wakubwa zake, linda wadada zake, wakaka zake.
Linda Bwana familia nzima, uwe mchungaji kwa ajili yao, Maana Bwana, wasipolinda pamoja na wewe hakuna wanachoweza kukifanya.
Oh, asante Yesu. Tengana naye na marafiki wabaya wa kiulimwengu. Oh, awe mfano kama vile Bwana walivyokuwa mfano wa kina Shadraki, wa kina Danieli, wa kina Musa.
Asante kwa sababu Mungu utaendelea kumsaidia. Asante kwa sababu Mungu utaendelea kuonekana na kutamalaki katika maisha yake.
Ee Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Fungua milango Bwana kwa ajili yake, milango ya baraka ifunguliwe kwa ajili yake, umwepushe na kila aina ya mitego ya yule mwovu Ibilisi.
Acha baraka ziendelee kuwa pamoja naye, umwinue katika kiwango, katika jina la Yesu. Weka ukingo, acha lile nguzo la moto likamzunguke kila mahali, katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu damu yako itakwenda kuwafunika tangu sasa na hata milele. Ni kwa Kristo Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna somo letu ambalo tulilianzisha wiki iliyopita. Kwa hiyo tutaendelea tuone pale ambako tutakwenda kuishia. Tusipomaliza basi tutakuja kumaliza wiki inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu, ngoja nijitambulishe kwa wale wasionifahamu. Mimi naitwa Mchungaji Akram Charles. Nina mke ninayempenda sana, ndiye anashughulika na watoto wetu huko, ni mwalimu wa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ametubariki kuwa na watoto 11. Mmoja ameolewa, sasa hivi tuna wajukuu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimesema kwamba tufungue Biblia kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 3, tunasoma mstari wa kuanzia ule wa 14 mpaka ule wa 21. Ninasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. 18, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. 19, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. 21 na mwisho. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema somo letu linaitwa faida ya kumbeba Kristo mioyoni mwetu. Faida ya kuwa na Kristo mioyoni mwetu ndio somo letu. Ninataka nipite kwa haraka haraka kwa wale ambao hawakuwepo. Nikasema kwamba kama tulivyosoma andiko hili, utaona mwandishi anaanza kwa lugha ya maombi. Anasema nampigia Baba magoti, ambaye kwa vitu vyote vya duniani na vya mbinguni ubaba wake unaitwa. Kwa hiyo sisi ambao ni wana wa Mungu hatuna baba mwingine, tunaye baba mmoja ambaye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa huyo ndiko tunakwenda kupiga magoti, kuomba, kutoa haja tulizo nazo.
Maana tumezaliwa kwa huyo, tumezaliwa na Mungu wa mbinguni, na ndio maana tunajua kwamba yeye ndiye baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Injili ya Yohana ile sura ya kwanza na ukianzia ule mstari wa 10 mpaka ule wa 13, anasema kwamba alikuja kwao, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya damu, wala kwa mapenzi ya watu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tuliompokea Yesu Kristo tumezaliwa si kwa mapenzi ya mtu, tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwili na damu, tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu tunaitwa wana wa Mungu. Siku moja nilikuwa mahali watu wakawa wanaongea. Mtu mmoja akasema, mbona sisi wote ni watu wa Mungu? Kwa hiyo kuna tofauti gani ya nyie wa Kristo na sisi ambao sio wa Kristo? Nikaona watu wamemjibujibu, nilikuwa nimenyamaza, nikaona ngoja nimsaidie huyu ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia nataka nikusaidie jambo moja tu. Nikamwambia ni kweli kabisa dunia nzima imejaa watu wa Mungu, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyemuumba kila mwanadamu unayemuona. Lakini utofauti wetu na kati yetu na nyie ni mmoja. Nyie ni watu wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumekuwa wana wa Mungu. Ndio maana Yohana ule waraka wa kwanza wa Yohana anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini atakapodhihirika sisi tutafanana naye aliye juu. Haleluya! Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, lazima tufanane naye. Yule ndugu nikaona ameanza kujikuna kichwa, akasema, yaani nyie ndio wana, sisi ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunao tofauti. Sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumezaliwa na Mungu. Tunaitwa watoto wa Mungu kwa sababu tumezaliwa si kwa mapenzi ya wanadamu, tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ulipookoka ukamkaribisha Yesu kwenye maisha yako, umezaliwa upya. Wakorintho wanasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale, ule utu wa Mungu unakwisha, sasa unapewa jina jipya ambalo ni mwana wa Mungu. Na unajua mwana anavyolelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana anaweza akadeka kwa baba, si ndio? Lakini mtu ana mipaka, si ndio? Mtu ana mipaka, lakini mwana hana mipaka kwa baba. Na hivi ndivyo tulivyo, hivyo ndivyo Mungu anavyotulea, kwamba sisi ambao tunaoitwa wana hatuna mipaka, kwa sababu tuna ule ujasiri wa kuitwa wana. Tumezaliwa na Mungu kwa sababu anakaa ndani yetu yeye. Kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia na kukaa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunayembeba ni Kristo. Ulipofungua maisha yako kwa Kristo, anaingia ndani ya moyo wako, anakaa, anaweka makao ndani yako. Kwa hiyo unapotembea, kaa ukijua kwamba umembeba Kristo mzima mzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umembeba kwenye moyo wako. Ndio maana mwandishi wa Mhubiri anasema ulinde sana moyo wako kuliko mambo yote uyalindayo, maana huko ndiko kutokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Chemchemi za uzima zinatoka kwenye moyo, kwa sababu huo moyo umembeba Kristo. Chemchemi za uzima haziwezi kutoka kwenye moyo ambao haujambeba Kristo hata siku moja. Lazima huo moyo ambao umembeba Kristo, huo ndio moyo unaoweza kutoa chemchemi za uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuna mamlaka ya kuwabariki watoto wetu. Isaka alipokaribia kufa, akawaita, akakusanya watoto wake, akasema nataka kufa, nataka niwabariki watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo, na hawa wawili walikuwa mapacha, walikuwa twins. Anataka kuwabariki, anawaambia nendeni mkaniandalie chakula ili kwamba nitoe neno la mwisho. Watoto, watoto, vijana, vijana vijana tupo eh? Wangapi wanahudumia wazazi wao kati yenu? Kuwahudumia tu, kupika, unapika, unaandaa siku moja chakula, unasema baba, chakula hiki hapa.
Yaani baba yako tu alikuwa ategemea, anakuta umeshaandaa tu vitu hivi unamletea. Umeenda umepita sokoni, umeona kashati kazuri, haka kanaweza kakampendeza baba, unamletea.
Nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie siri. Sisi tunajua watoto, hasa watoto wa kike, wanawapenda sana mama zao. Lakini nataka nikwambie kitu hiki. Mama anakupenda na wewe unampenda, lakini mama hana nguvu ya kukubariki kuliko baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua utastuka. Utastuka kwa hilo.
Soma Biblia nzima, hakuna andiko utakalonipa ambalo mama amesimama kuwabariki watoto wake. Soma Biblia nzima. Lakini Biblia inashuhudia waliokuwa wanasimama kuwabariki watoto ni baba. Baba amebeba baraka ya mwanaye pamoja na mama wakishirikiana, ile baraka inakuwa na nguvu. Haleluya.
Amen.
Siseme mwachukia wakina mama. Msiwachukie mama, si ndio?
Isaka anataka kufa, anawaita watoto wake, anataka kuwabariki. Wale watoto, mmoja alikuwa mwindaji, mwingine alikuwa mchunga kondoo. Na mwingine, mmoja alikuwa mkulima, mwingine alikuwa anachunga kondoo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wale watoto wakasikia yale maneno ya baba. Mmoja alikuwa amependwa sana na mama.
Akina mama hao. Akina mama oye. Akina mama eh. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanakuaga na watoto ambao wanawapenda sana. Wengine jana wengine ndio wanaitwa jana.
Sasa akawaambia nendeni. Sasa mama aliposikia ile taarifa akaenda kwa yule mtoto aliyempenda sana.
Akamwambia, sikiliza, baba yako yuko karibu kufa na anataka kuacha baraka. Chukua kondoo nono, chinja,
Andaa, leta hapa nikuandalie msosi mzuri, najua ladha ya baba yako, ili kwamba aweze kukubariki. Yule mtoto akachinja yule kondoo, akaandaliwa, chakula kikapikwa. Mama akampa mtoto akamwambia, kuna kitu ambacho baba yako anaweza akawatofautisha ni mwili. Kaka yako anakuwa na mwili ambao una manyoya manyoa. Chukua siri za kina mama hizi. Chukua, ukiwa karibu sana na mama yako utapewa siri nyingi sana, hata za kuchota baraka kwa baba atakupa mama yako. Anajua ukifanya haka kwa baba yako anafurahi sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ninyi watoto wengi ni wachoyo sana. Wengi ni wachoyo kwa wazazi wao, na ndio maana hamna baraka. Ndio maana mnakomaa bila baraka. Yaani unakuta mtoto hakuna siku aliwahi kufanya kitu cha kumfurahisha mzazi wake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa hiyo wakapeleka, mmoja akapeleka Esau na nini Yakobo akaandaliwa chakula na mama, akapeleka mbele ya baba. Baba akala chakula, akala chakula, akanywa na supu, akasema
wow, chakula kitamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa akaanza kumgusa angalie, kwa sababu baba kwenye mawazo alitaka kumbariki yule mkubwa ambaye ni Esau. Unajua baraka nyingi zinapewa mkubwa ili aweze kuilinda familia. Baba akaanza kuangalia, anapapasa hivi, anafika kwenye ndevu anasema anafanana, lakini anamuuliza wewe ni nani?
Mimi ni Esau.
Anasema hii sauti ni kama ya Yakobo, lakini kwenye mwili ana manyoya, ni Esau. Baba haoni, baba wa watu amekuwa kipofu, mzee, ikabidi atoe baraka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Akambariki mwanaye, akambariki Esau, Yakobo samahani. Ile anamaliza tu, mkubwa naye akafika na chakula.
Amwambia baba, chakula hiki nimekuletea, naomba ule ili uweze kutoa baraka. Baba akashika kichwa akasema,
mbona hapa ametoka mtu ambaye amesema ni Esau? Wewe Esau umetoka wapi tena?
Akamwambia baba, mimi ndo nimekuja. Baba akasikitika sana, kwa sababu baraka zote alikuwa ametoa amezipeleka kwa Yakobo.
Lakini ni makusudi ya Mungu, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Maana ukisoma lile andiko anakuambia kwamba ile vita ilianza tangu tumboni mwa mama yao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Mungu alimchagua mdogo tangu tumboni
ambaye alikuwa ni Yakobo,
na huyo ndiyo amekuja kuizaa
makabila 12 ya Israeli leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tuna mambo ambayo tunayafanya ambayo yanatuletea baraka kwa wazazi.
Usiwe mchoyo kwa mzazi wako. Kwa kila siku mkampani, vitu vya kwanza kufikiri ni naenda Amazon, sketi za mzuri. Hakuna hata siku moja unaweza kununulia baba yako suti. Watoto wafanyie wazazi vitu vya vizuri ili wampate baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo tunakwenda kuipokea kwa wazazi. Na hivyo ndivyo alivyo Mungu. Ukifanya mambo mazuri mbele za Mungu,
anatoa baraka kwa ajili yako.
Sasa acha tuone pointi ya kwanza, faida ya kwanza ni nini? Faida ya kwanza ni kuijua siri
ya upendo wa Mungu kwetu.
Faida ya kwanza ya watu waliombeba Kristo
ni kuijua ile siri ya upendo wake kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisoma kile kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili ile sura ya 15 Kuanzia ule mstari wa 9 na 11, alafu nitaruka 13. Biblia inasema hivi, Yohana Injili 9, 15:9 hadi 11. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkazishike amri zangu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. 11. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba faida ya kwanza tunayoipata kwa watu ambao wamembeba Kristo ni kuijua ile siri ya upendo wa Mungu kwetu. Na hiyo siri tunaijua kwa sababu tumembeba Kristo maishani mwetu. Wale ambao hawajafanikiwa kumbeba Kristo hawawezi kuelewa siri ambayo iko katika upendo wa Mungu kwetu. Kitabu cha Yohana Injili ile sura ya 3:16 anasema maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana kwa yani jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ina maana ni kitu ambacho alikiandaa kwa mapendo makubwa sana. Na ukifahamu siri ambayo iko katika upendo wa Mungu kwako, lazima Kristo atakaa, atapata nafasi ya kukaa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapokaa ndani yako, anasema kwamba lazima mimi nitakaa ndani yenu na ninyi mtakaa ndani yangu ili furaha yenu itimizwe. Kwa hiyo sisi, ili kwamba furaha yetu iweze kutimizwa, lazima tumbebe Kristo. Ukae naye kila mahali. Unapoenda store unakuwa na Yesu. Unaenda sijui kuemea sokoni unakuwa na Yesu. Unaenda shuleni, jua kwamba una Yesu ambaye umembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida tuliyo nayo ni kwamba hatujui ni nani tuliye naye. Hatujui ni nani tuliye naye. Ndio maana utaona watu wanajivuruga vuruga, watu wanafanya haya, wengine anajiita huku ni Mkristo lakini bado anataka kufanana Diamond. Anajiita ni kijana, ni msichana, anajiita ni Mkristo, ni mwimbaji, lakini anataka kuvaa kama Shakira. Anataka avae kama Shakira. Ni mama anajiita ni Mkristo lakini anataka avae kama sijui nani, Beyonce. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa sababu hatujijui sisi ni akina nani na ni nani ambaye tumembeba moyoni mwetu. Kwa sababu ukimjua yule uliyembeba, kazi yake ni kukubadilisha. Anafanya mabadiliko ndani ya maisha yako. Lakini ukiona mtu bado hataki kubadilika, bado hajambeba Kristo moyoni mwake hata siku moja. Anatudanganya tu. Unaweza ukaimba sana hapa, lakini bado kama hatujaona mabadiliko ndani yako, bado haujambeba Kristo. Haujaitambua siri iliyo katika upendo wa Mungu. Maana kama ungetambua ungejua huyu Bwana alimtoa mwana wake mmoja, mtoto wake mmoja tena wa pekee aliyempenda sana, akamtoa kwa ajili yangu, ili kwamba anasema ufungue tu moyo na yeye aweze kuingia ili aweze kukaa pamoja na wewe. Haleluya. Ukiona kijana hataki kubadilika, bado, bado sana, bado.
Bado sana. Wale ambao walibadilika wakina Petro walifika mahali mpaka wakaanza kuambiwa, hata kusema kwako kunafanana na Yesu, hata kutembea kwako Petro kunafanana na Yesu, hata kuvaa hayo mavazi uliyovaa Petro yanamfanana huyu Bwana tu. Lakini unamwona kijana aliyeokoka anakuja kabisa kwenye ibada kanisani, debedesha, pantalo iko humu, iko natembea uchi mbele ya watu kanisani na ajali kabisa, anaona iko sawa hivyo, yeye iko sawa. Kila mtu anaona chupi yake, anakuja kufanya matangazo ya chupi, anafikiri watu wengine hawavai chupi. Wewe haujabadilika, unatudanganya tu. Unaweza ukafanya kila chochote unachoweza kufanya, lakini bado kama haujabadilika, kama Yesu hajakaa moyoni mwako, tutayaona tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutayaona kwa matendo. Yesu anawaambia watu, hata kama msiponiamini kwa maneno, basi aminini kwa matendo yangu. Sasa wewe unataka utuaminishe kwa nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifika mjini huko wewe ndio wa kwanza vurugu. Ukija hapa kanisani chambo cha mchungaji Ramadhani, oh chwe tata, wewe ndio wa kwanza, oh chwe tata. Oh chwe tata. Atakuja wewe utabaki na hiyo oh chwe tata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiwa na Yesu kwenye maisha yako lazima utaijua siri ya upendo wake kwako. Na kuijua siri ni kujua kwamba alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yako. Na huyo Yesu Kristo aliyemtoa kwa ajili yako, ulipompokea ameweka makao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nichukue kipengele cha pili alafu niishie hapo. Nitaishia hapo leo, maana muda wetu unakwenda. Faida ya pili, tunafanywa imara au kufanywa imara kwa nguvu za Roho wake au kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunafanywa imara au kufanywa imara kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndiyo faida ya pili. Ukiwa umembeba Yesu Kristo maishani mwako, wewe unafanywa imara kwa nguvu za Roho wake. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume anawaambia, kile kitabu cha Yohana au kile kitabu cha Luka kule mwishoni anawaambia lazima mwana wa Adamu aondoke, na nitakapoondoka nitawatumia msaidizi, ndiye huyo Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisipoondoka mimi hatokuja huyo Roho. Na alivyokuja yule Roho aliwatia nguvu. Wanafunzi walikuwa wamejificha chumba cha juu orofani, lakini siku ambako walitiwa nguvu, walikuwa imara, walitoka nje. Wakatoka nje, ule woga ukaondoka, wakaanza kutangaza. Petro akasimama akawatangazia watu, anawaambia, yule Yesu mliyemsulubisha, huyu ndiye tunayehubiri habari zake leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa mnaowaona msidhani kwamba wamelewa, maana sio desturi ya Wayahudi kulewa asubuhi, lakini wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapombeba Yesu kwenye maisha yako, lazima utafanywa imara. Hakuna jambo ambalo utaliona kuwa kizuizi mbele zako, kwa sababu uliyembeba ana nguvu kuliko kitu chochote. Huyo Yesu tuliyembeba ana mamlaka ya ajabu sana.
Ndio maana anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Sasa enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Uliyembeba ni ajabu sana. Ukiona bado kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, unaona Mkristo hawezi hata kutoa sadaka, ujue bado Yesu hajakaa ndani yake huyo. Kwa sababu atakukumbusha tu. Ile ikifika siku ya Jumapili anasema roho yako inashuhudia, inasema siwezi kwenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikupa nguvu, umefanya kazi kuanzia Monday mpaka Friday, wengine wanafanya mpaka Saturday. Lakini kilicho cha kwanza ni bili zetu. Bili ya maji hatujalipa, bili ya umeme hatujalipa, bili ya Mungu tunaisahau na kuisahau kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini anasema nini kwenye Mathayo? Kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anayefanya hayo ni Yesu ambaye tumembeba. Ukimbeba Yesu Kristo maishani mwako, atakuwa kumbukumbu, atakufanya imara. Hakuna jaribu litakalosimama mbele yako ukaliona kuwa kubwa. Najua wakati mwingine mtu unaweza ukafika mahali ukakata tamaa, lakini anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Na mkiisha kuomba, aminini kwamba mmefanya nini? Mmekwisha kupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo ni faida ambazo tunazipata tunapombeba Yesu mioyoni mwetu. Ukisoma, ngoja tusome ile Wafilipi sura ya kwanza mstari ule wa 27. Mstari ule wa 27 wa Filipi. Mnisaidie kuangalia saa ikifika 50 mniambie ili niweze kusimama. Najua wakati mwingine tukiwa huku mtu unakuwa unavutwa na Roho wa Mungu, unakuwa unashuka tu. Unashindwa kuangalia muda. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Kwamba mmesimama imara katika roho moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukisoma ile Warumi 16:25, Warumi 16:25, neno la Mungu linasema hivi, 25 mpaka 27. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu na yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amin. Kwa hiyo sisi tunafanywa imara na Mungu mwenyewe kwa sababu tumembeba Kristo maishani mwetu. Ndiye anayetufanya imara. Huwezi kuona nguvu za kujifanya kuwa imara wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafanywa imara kwa sababu tumembeba Kristo.
Huyo Kristo tuliyembeba, yeye ndiye anatufanya sisi kuwa imara, na tunafanywa imara kwa hatua tatu. Maisha yetu yanafanywa imara kwa hatua tatu. Hatua ya kwanza ni hatua ya kuepuka dhambi, kujiepusha na dhambi. Lazima tuwe watu ambao tunaikimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana Yusufu kwenye nyumba ya Potifa aliweza kuikimbia dhambi. Ayubu aliweza kuepuka dhambi, akasema siwezi kumkana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu ambao tunaweza kuepuka dhambi. Hatua ya pili, lazima tuwe watu ambao tunaishi maisha ya maombi. Hatufanywi imara hivi hivi. Umetoka kukampani, umechoka sana, unafika tu miguu na viatu na nini kiki kitandani, watu watakuona kesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi, na hatua ya tatu ni maisha ya kufunga. Ziko shida zingine huwezi kuimaliza mpaka umeenda kwenye kifungo. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi kwamba mwili wangu umekonda na kukosa mafuta kwa sababu ya kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matatizo mengine, yale maombi ya dakika mbili, Bwana ninakuomba tena unaomba huku huku unasinzia. Wakati mwingine unasahau kwanza kusema amen. Nilikuwa naomba kwa jina la Yesu, amen. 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 Haleluya. Haleluya. Hauwezi kufanywa imara usipokuwa mtu ambaye unajua kuepuka dhambi. Huwezi kufanywa imara usipokuwa mtu ambaye unaishi maisha ya kuomba. Huwezi kufanywa imara isipokuwa wewe ni mtu ambaye unaishi maisha ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida zingine mpaka ufunge. Ndio maana unamwona Bwana Yesu, kwa sababu aliona upana wa huduma aliyokuwa nao, kitu cha kwanza kabla ya kuingia kwenye huduma, alipelekwa mlimani, akafanya siku 40 mchana na usiku amefunga bila kula bila kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliposhuka alishuka na nguvu, amefanywa imara kwa sababu aliishi maisha ya kuomba na kufunga, aliishi maisha ya kuepuka dhambi, akafanywa imara. Alipokutana na mjaribu, anamjaribu, lakini yeye alisimama imara kwa sababu alikuwa ngangari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuishi kwa maisha tu ya kawaida alafu ukategemea kwamba, unajua siku moja nilikuwa naongea na vijana, vijana wakawa wanasema, kwa nini sasa vijana wanakufa sana? Kuna kipindi fulani hivi vijana wengi walikuwa wamekufa kufa nini, wakaanza kujadili jadili pale, wakawa na huyo anasema hivi, watu Wabembe ni wachawi sana, sijui na nini si nini. Nikawaambia, mnasema Wabembe ni wachawi sana kwa sababu hamjatembea kwa makabila mengine mkaone yanayotendeka. Wabembe sio wachawi, hapana, hata kidogo. Hata kidogo. Wako chini sana. Kuna watu ni wachawi. Mimi sijui kama Afrika yetu kuna wachawi, labda wa Misri, kwa sababu Misri nayo kwenye enzi zile za zamani ilikuwa inasemwa sana, lakini sasa hivi sijui kama kuna watu ni wachawi kuliko wa Nigeria kwa Afrika, sijui, kwa sababu uchawi wa Nigeria unafanyika mchana mchana, yaani mtu anakuroga mchana mchana, hajali, yaani hajali unamuona, hajali unafanya nini, anakuambia nitakuroga, na anaingia ndani anaanza kukuroga, na hapa hapa unarogeka.
Anakugeuza mbwa, yaani watu wanamuona hivi hivi hadharani. Anasema huyo nitamloga. Mfanye nini, mfanye nini, namuloga huyu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wabembe bado wana ule uchawi wa kuanga usiku asionekane. Anapanda ungo, anakujia usiku. Na wewe kwa sababu haujafanywa imara, ukisikia tu kapanya, koma shetani, tulia bwana. Nikapanya tu kamepanda huko kwenye mabati. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunafanywa imara kwa sababu tumembeba Kristo. Na tunafanywa imara kwa hatua hizi tatu. Hatua ya kwanza ni kuepuka dhambi, hatua ya pili ni kuishi maisha ya maombi, hatua ya tatu ni kuishi maisha ya kufunga. Huwezi kufanywa imara kilele mama tu hivi, hapana. Huwezi kufanywa imara kwa sababu wewe unaimba sana. Huwezi kufanywa imara kwa sababu sijui unaongea sana. Huwezi kufanywa imara kwa sababu wewe ni mrembo sana. Hautafanywa imara kwa sababu, ngoja niongee kwa sauti ya kidogo na vijana, kwa sababu wewe ni handsome sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona wewe ni handsome sana, alafu unafikiri kwamba ndio utafanywa imara. Akija shetani anakupitia haraka haraka sana. Na ndio maana vijana wetu wengi sana tunawapoteza kwa sababu vijana wetu hawana uimara katika Kristo. Wako mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Mmoja anaonekana Mkristo, mguu mwingine huko anayoyafanya ni hatari sana. Na Yesu anasema nini?
Usipokuwa moto au baridi, nitafanya nini? Nitakutapika. Na Mungu akubariki. Amen. Ngoja tuingie kwenye matangazo.